KTN katika kaunti ya Nandi.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Kwa familia nyingi mtaa wa Witima, eneo bunge la Othaya kwenye kaunti ya Nyeri, Jumapili huwa siku ya kupumzika na kwenda kanisani kuabudu. Ila Jumapili iliyopita mambo yalikuwa kinyume na matarajio yao, wakati aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alipohudhuria ibada katika kanisa la ACK Witima. Huku ibada ilipokuwa ikiendelea, waumini na viongozi waliokuwa kanisani humo walivamiwa na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi na kukatiza shughuli ya maombi. Hali hii imeacha wakazi wengi wakiwa na hofu kuhusu usalama wao. Mwanahabari wetu Clement Masombo amezuru eneo hilo na kuzungumza na baadhi ya wakazi walioshuhudia matukio hayo.
Mita chache kutoka kanisa la ACK Witima, shughuli za kawaida zimerejea. Watu wanaendelea na kazi na hata watoto wa shule wanahudhuria masomo. Ila kumbukumbu za matukio ya siku ya Jumapili zimesalia akilini mwa wengi. Kwa wengi, Jumapili huwa siku tulivu ya kuomba na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Elizabeth Maina, mkazi wa hapa, alikuwa kanisani mwao ambalo ni jirani na kanisa la ACK Witima. Kilichostahili kuwa maombi ya kawaida ya kila Jumapili kiligeuka na kuwa vurugu kanisani.
Sisi tuliona tear gas kwa kanisa ikaingizwa ndani. Sisi ni kutoka kwa gate na kuteremka na huko chini juu mpaka huko chini kwetu hapa. Unajua watu walifukuzwa wakakuja tu hapa juu hakuna pahali ingine wanaweza ondokea, ni kukanyaga hiyo fence, wanakuja na pande hii.
Haya hayakuwa matukio ya kawaida kwa wakazi ambao wamezoea Jumapili zenye amani, na hata hali ilipotulia, wengi walibaki na uoga.
Wakati kulipoa tu kidogo, tukakuja, tukikuja tukakuta mikebe ya tear gas nini nini, na uniform ilikuwa tulikuwa tumefua, ilikuwa tuka nje. Hiyo mkebe ikarushiwa ikaanguka na uniform ilikuwa tuka nje.
Kulishuhudiwa uharibifu mkubwa wa mali na hata baadhi ya magari kuteketezwa. Kwa wengine kama Margaret Wahiga, vurugu na athari za vitoa machozi ziliathiri watoto wake wadogo.
Juu sasa unashindwa kwani kanisa ilifanya nini? Hmm? Hawa watu sisi tunasema kama mtu anakuja yoyote akuwe sasa asikuja kwa kanisa. Juu sasa watoto walikuwa na intention kabisa kwa akili zao. Hawa watoto sasa ukimwambia enda kwa kanisa hawezi itikia. Sasa alishikwa hiyo na hiyo kitu.
Huku wakazi wakibaki na mshangao kutokana na walioshuhudia, baadhi yao wamepata uoga wa kuhudhuria ibada wakati wanasiasa wanapoalikwa kanisani.
Ulikuwa unaona ile kitu ilitendeka ndio itarudia tena. Hapo siwezi danganya. Hapo kabisa utakaa na uoga kwa kanisa. Hapo lazima utafikiria hiyo kitu itarudi tena. Hiyo memory yako kabla itoke utakuwa tu na shida.
Vitendo vya kihuni vya Jumapili vimeendelea kukashifiwa na Wakenya kutoka kila sekta.
Kanisani ni mahali patakatifu, ni mahali kila mtu ambaye ni kama embassy, mahali kila mtu ambaye anakimbilia usalama. Hata mwizi akaimba kule nje na ana mahali pengine anaogopa kuchomwa na wananchi ama anaogopa na kuuawa na polisi, mahali pa usalama ni kanisani.
Clement Masombo, KTN.
Na Mahakama Kuu imetupilia mbali ombi la kuitaka serikali ya